Leo umekuwa mpole sana au kwa sababu bado game haijaanza?
Huwezi ukaanza kuleta makeke kulingana na timu yenyewe na yenyewe imejipanga vizuri.
Kwa hili dimba uhakika.
Watakoma leo.
Hawezi kukoma kwa sababu mchezo ni mpira wa makosa.
Kwani mnaogopana leo? Ni Njomlole na Luvuyo. Na hapa tuko Njomlole, wanetu wa Luvuyo wameamua kuja Njomlole hapa kwa ajili ya kukiwasha, lakini wameshapata story ya watu wa Njomlole na watu wa Njomlole wameshapata story ya watu wa Luvuyo. So naongea na watu wawili afu tujue nini kinakwenda kutokea leo.
Kama ilivyo ada, wageni sisi tunawapokea vizuri. Ila wakifika chuma ipo pale pale.
Kama kawaida, alafu nasikia wamewatisha sana hao jamaa.
Kutisha watatisha ndio. Ila uwezekano wa kupata matokeo haupo.
Hawezi kupata hata goli moja hapa leo.
Uwezekano haupo. Yes, GG haipo. Hapa no GG kuanzia tatu.
Boss team to score haipo leo.
No. Hiyo no GG.
Tunapata goli ngapi leo hapa watu wa Njomlole?
Kuanzia tatu kwenda juu.
Tatu kwenda juu?
Yeah.
Unawajua unaocheza nao?
Nimeshakwambia kuanzia Kuanzia Mimi nipo hapa.
Goli tatu. Goli tatu. Haya.
After game sisi ndio washindi. Yaani sisi ndio washindi.
Kwenye game nyingi Tunawaahidi nini watu wa Njomlole leo kwenye huu mchezo?
No GG.
Ushindi.
Goli ngapi?
3 kuendelea.
Kweli?
Kabisa.
Mnajiamini vizuri kabisa.
Na uhakika na timu yangu.
Kweli? Tumepokeaje wageni leo?
Wageni tumewapokea vizuri na ni timu nzuri. Kwa namna nyingine ya pekee ni timu ambayo kwa kanda ya Ludewa ni timu ambayo inaongoza
kufanya vizuri
kwenye kanda ya topu ya Ludewa. Lakini ni timu ambayo naiheshimu na nitakuwa niiheshimu na nizidi kuiheshimu na nitaingia si kwa kujiachia kama timu zingine zinavyoweza kujiachia. Hii nitaingia kwa kujiheshimu na kuitunza alama moja niliyokuwa nayo.
Utaingia kwa nidhamu. Leo umekuwa mpole sana au kwa sababu bado game haijaanza?
Huwezi ukaanza kuleta makeke kulingana na timu yenyewe na yenyewe imejipanga vizuri. Ni timu ambayo of course nimeshaifuatilia kidogo, ni timu nzuri. Hivyo basi yani nitaingia kwa kumheshimu mpinzani na yeye ni mzuri, amekuja kwa mtu mzuri, tutaonyesha vitu vizuri. Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna sare, kuna kushinda, kuna kushindwa. Huwezi kuingia moja kwa moja na matokeo umeshika mkononi kwamba nitaenda kushinda hii game kwa matokeo haya. No, lolote linaweza kutokea.
Vijana wako wamesema wao wanawake wanashinda leo.
Of course yeah, tumejiandaa vizuri na nakabiliana na mpinzani mzuri na mimi mwenyewe niko vizuri, kwa hiyo kila kitu kitakuwa wazi.
Haina noma mzee wangu, mimi nimekuja hapa tuongee, lakini najua tutaongea tena baadaye after game.
Inshallah.
Matokeo haijalishi yawe yoyote, wewe nitakuwa tuonane.
Sawa, haina shida. Karibu.
Sawa, haina noma. Bwana za Luvuyo.
Hauko fresh.
Wako vizuri?
Hauko, tuko vizuri kabisa.
Umepaonaje hapa kwanza hapa Njomlole hapa?
Uwanja wenyewe ni mzuri tu. Sijajua labda vijana
Mta slide hapa.
Hapa uhakika ball itapigwa.
Mnawajua jamaa mnaocheza nao leo?
Hatuwajui, lakini unapofika kwenye sehemu ya watu kwanza, mpira una matokeo matatu. Na uwezo kuanza tu na kuanza kushambulia sijui na nini. Lazima tulie, usome mchezo, ndipo boli liendelee.
Hawa jamaa leo wanaogopana hao. Hebu ngoja tuongee na mtu. Huyu ndio tuongee naye huyu. Vipi kaka?
Bwana fresh, inakuwaje?
Unyama?
Amani kabisa.
Pole na safari toka Luvuyo.
Asante sana, asante sana.
Mmeshapoa.
Hapa tumeshapoa.
Mmepaonaje hapa lakini?
Pako fresh.
Pako unyama.
Kwa hili dimba? Uhakika.
Watakoma leo.
Hawezi kukoma kwa sababu mchezo ni mpira wa makosa.
Kwani mnaogopana leo?
Hatuogopani kwa sababu gani ujue? Mpira unadunda. Umeona? Kwa hiyo bahati mbaya inatokea tu.
Lakini nasikia mlimtisha Ndonyalo kwamba nyinyi mko ni watu huko mmeshachakaza vijiji vyote.
Sio hivyo, ila kawaida. Kama tunaingia hapa tutapiga mpira, tutapiga, kitakachotokea ndio hicho hicho.
Ndio hicho hicho. Mko tayari kwa matokeo yoyote mwanangu?
Yeyote yale, sisi tuko fit.
Sawa. Mimi mwanangu naongea na nyinyi sasa hivi, lakini nitakuwa naongea na nyinyi baadaye.
Au sio?
Hiyo ni lazima.
Haina shida.
Fresh mwanangu, karibu sana hapa Njomlole. Na hili ndo dimba lenyewe mtakako kuwasha leo.
Asante sana.
Tutegemee matokeo yoyote na msinikimbie.
Hatuwezi kukukimbia, sisi tuko fit.
Ole wenu msepe.
Mimi nitakwenda kwao, naenda kuwafundisha magame, mimi ndio kawaida yangu.
Safi kabisa, safi kabisa kama mnavyoona hali ya hewa uwanjani.
Tumia mfumo wa 4-4-2.
Kwa tunaenda kujipanga, naamini wakija tutafanya vizuri.
Tajiri.
Bwana, tajiri amefurahi sasa.
Ndio.
Umefurahi.
Vibaya mno.
Ulikuwa unatishiwa kwamba hii timu ni kali, imetikisa ukanda wao. Wewe umeionaje?
Timu yenyewe ni kali, ni timu nzuri, lakini wameshaingia kwenye mfumo kwenye 18 ni maburuza goli 3. Okay, ndio ushindi.
Wenyewe wanasema ukienda kwao utaluona.
Mimi nitakwenda kwao, naenda kuwafundisha magame, mimi ndio kawaida yangu. Nimempima, nimefungua booster, nimewin game.
Bwana, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Hongera tena.
Yaani Hawa niliwaheshimu cha kwanza. Cha pili niliingia kwa adabu zote kwamba huyu ni mpinzani wangu ambaye ameshinda kanda ya Ludewa. Sasa ninapokutana naye mimi siwezi kufunga moja kwa moja boost. Ndio maana ukiona mara kwanza kama naingia niweka sana mabeki, nikaweka sana viungo, nitumia mfumo wa 4-4-2. Washambuliaji wakawa ngapi? Wawili. Baada ya kuona wao wamezidiwa kwa mfumo fulani, nikafungua booster. Nilipofungua booster tumepata goli tatu.
Sawa, sasa goli la tatu limeleta utata sana. Wewe unasemaje kuhusu hilo goli? Kwa sababu magoli ni matatu. Kwa nini la tatu lina utata?
Ni mambo ya kimchezo, huwezi kumzuia refa. Refa amesema goli ni goli. Au mwenzangu ulivyoshuhudia, umeona limeingia hajaingia?
Ni goli.
Ndio.
Sijui uliwaahidi nini hao?
Mimi vijana wangu hao ninavyoona, yani ni mazoezi, yani wanakula gwaride kweli kweli. Kuanzia Jumanne hadi Jumamosi ni gwaride la kufa mtu. Ni mazoezi, mazoezi kweli yani.
Hongera sana.
Asante sana.
Wewe mwanangu, wewe kufunga kwako imekuwa kama dozi.
Mbona nilikwambia mimi mpira kwangu ni kama mazoezi.
Kwa mara tatu kwa siku. Hongera sana kwa ushindi.
Na sisi tunashukuru. Tumejipanga vizuri, tumefuata maelekezo ya kocha, tumeshinda.
Wanasema itakuwa mwende kwao sasa.
Tunaenda. Ni timu ya kawaida japo imeleta changamoto kidogo ya.
Kipindi cha pili waliwashika sana.
Ni kweli. Tulipofunga magoli mawili tulidraw. Kwa hiyo tukawa tumecheza sana kwetu. Ndio maana umeona tumeshindwa kupata goli lingine.
Vipi shabiki?
Safi kabisa, safi kabisa kama mnavyoona hali ya hewa uwanjani. Watu wametiririka, watu wamejaa. Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli. Mechi ilikuwa nzuri, sisi tumeridhika na matokeo. Japo kuna matatizo madogo madogo yametokea, ni ya kawaida kwenye mechi.
Goli la tatu amesala la wizi.
Goli la tatu ukiangalia kwa according to VAR ile goli kuna VAR ni kipa tu. Wachezaji wake na wachezaji wote wamegea. Kwa hiyo refa amekuwa ni sahihi kwa yeye kwa katikati kutokana na nini? Population ya watu waliokuwa pale. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kushangaa, ni kitu cha kawaida. Inapokuwa tokeo la kona inakuwa ni rahisi kufanyeje? Watu kuwa na gasi nyingi.
Haina noma mwanangu.
Ukifuatilia mpira una matokeo matatu. Kuna kupata, kukosa na kudraw. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kwa hiyo tunaenda kujipanga, naamini wakija tutafanya vizuri.
Mnawaka mtawafunga wakija kwenu?
Nyingi.
Wewe umewaonaje lakini hao jamaa?
Wako poa, wana muunganiko mzuri sana. Wako fresh sana.
Pole mwanangu. Sasa kimkhitili leo hapa.
Ni moja ya mchezo.
Bwana, hawa ni washikaji zangu kutoka Luvuyo. Mimi mwanangu ni wa Ludewa. Ni washikaji zangu kutoka Ludewa tuseme wamekuja hapa, lakini Mungu si Asumani, wamepata matokeo mabovu, watajipanga kwa ajili ya game inayofuatia nyumbani. Naitwa Mr. Ekafaes na hii ni Ekafaestv. Bye bye.